Karibu mtazamaji wa kipindi cha Jitambue. Karibu sana tuweze kujitambua kwenye yale tunayoyaishi, yale tunayotuzunguka, lakini pia kuna namna gani ambavyo tunaweza tukatatua matatizo yanayotukabili kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Shabani Kanuti, ndiyo ambaye nitakuongozea kipindi hiki kwa siku ya leo, nikiwa na TR Msigwa, mgunduzi wa dawa ya 4A9, dawa ambayo ina uwezo wa kutibu maradhi sugu yote, lakini bila kusahau kuongeza kinga ya mwili. Unaweza kuwasiliana naye TR Msigwa kwa simu nambari 0752 81 90 47, au unaweza kumtafuta kwa kupitia Facebook kwa jina la Twahibu Msigwa na Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Unaweza pia kumtembelea maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam kuweza kufahamu na kushauriana haya na yale ili kuweza kuimarisha kinga ya mwili wako. TR Msigwa, karibu sana.
Asante.
Tumezungumza mengi, tumejifunza mengi, lakini pia yapo ambayo tunaweza tukakushauri kwa namna moja ama nyingine kwenye yale yote ambayo umeweza kutushirikisha na katika masuala ya ugunduzi na yote ambayo umetufahamisha. Umuhimu wa shukrani katika jamii, mtu mmoja mmoja, uko vipi?
So nimeulizwa mimi nawashukuru wote kabisa kwa dhati ya moyo wangu kutokana na mchango wao, kwa sababu kila mtu ana mchango wake katika kufanya kile ambacho yeye kakifanya. Ni vyema kurejesha shukurani kwa namna yoyote ile, kwa binadamu na kwa aliyekuumba. Yaani neno shukurani ni neno linaleta tija na faraja kwa yule anayeshukuriwa. Kuona kabisa mtu huyu anathamini yale mema aliyofanyiwa, au anathamini ile nafasi aliyopewa na anarejesha shukurani. Mimi kama TR Msigwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mtulivu, lakini vile vile walionishauri, walionisaidia kwa moyo wao kwangu inanipa picha pana zaidi kuwa nina kila sababu ya msingi ya kurejesha shukurani kwao kutokana na kile walichokiweza. Leo 4A9 hata ningeamua kuuza formula yake tu, naamini naweza nikala hela mpaka mwisho wa maisha yangu na kizazi changu, kwa sababu utaratibu ule utakuwa unaendelea. Lakini walionishauri walitaka nifikie mafanikio ninayoyataka. Kwa hiyo ni vyema mtu kwa nafasi yake akakumbuka. Na mimi walionishauri na walionisaidia ni wengi, siwezi nikawataja wote, nimejumuishwa kwa pamoja. Ni vyema sana nikawashukuru wote walionisaidia. Mmoja hawashindi wengine walionisaidia, lakini kumtaja Kibaraka na Mufti Simba, Mufti Simba amenifanya niweze kuona kwa kina kiasi gani cha uadui uliokithiri kwa wale walioamua kwa mahaba yao kunifanyia uadui. Na Mufti Simba ilikuwa ni kimbilio kwa yale yanayojitokeza, na kama alikuwa chujio la kuchuja mawazo yangu na kunituliza moyo wangu katika ile mihemko niliyoipata katika harakati za kutafiti dawa ya 4A9, lakini harakati kubwa ya kusajili 4A9 na wale watu ambao wanakunyoshea kidole kutokana na yale mema unayoyafanya. Lakini mtu mwingine ambaye ningependa kumtaja, Kibaraka. Kibaraka amenifanya nimekuwa jasiri kiasi kwamba sikupata hofu popote nilipokutana na wakubwa zaidi yangu, kwa maana ya vyeo, kwa maana ya kipato, kwa maana ya kitu chochote kile. Kibaraka alinijenga kisaikolojia kuwa usitishike na shahada ambayo wewe huna. Kibaraka alikuwa ni mtu anayachukua mawazo yangu na kuyatengenezea sehemu stahiki au sehemu nzuri zaidi, kwa maana kuyaweka katika maandishi ambayo yanaweza kuwa ni chombo kinachoweza kuwasaidia walio wengi katika safari ya maisha. Na nilikuwa napata wakati mgumu sana kufikisha wazo langu kutokana na maswali, kwa nini umewaza hivi? Kwa nini ukuwaza hivi?
Unadhani wazo hili litaleta tija gani? Kwa hiyo maswali haya yalikuwa yananifanya niweze kuona udhaifu wangu wa kufikiri, niweze kuona tija yangu ya kufikiri, niweze kuona namna gani kuna faida kuwa na mtu ambaye anakuzidi upeo katika yale ambayo unayoyafanya na kukuweka sawa katika njia nzuri ili heshima yako na utu wako uendelee kuwepo na kuthaminika. Kwa hiyo hawa wawili katika wengine wengi, na kila mtu amenishauri kutokana na kile nilichokipeleka kwake, wote wana mizani sawa kwangu, na mimi napenda kuwashukuru sana, lakini nitaumia zaidi kama sijamtaja Dr. Tamba. Unajua Dr. Tamba ameanza kazi za utibabu kabla yangu na ameanza kupata mafanikio makubwa kabla yangu. Dr. Tamba alikuwa ananishawishi sana niweze, na akanipeleka kwenye vituo vingi sana vya redio ili niweze kuzungumza ninachojua, hasa katika upande wa kuzungumza nyota ni nini, kwa nini nyota inahusishwa na mwanadamu, sayari ni nini, kwa nini sayari inahusishwa na mwanadamu, ramli ubaya wake ni nini na kwa nini inaitwa ramli. Hivi vitu Dr. Tamba kwa imani yake kwangu aliamini na vijua sana, na akawa anashangaa kwa nini sivifanyii kazi kwa imani hiyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akinifariji, lakini ni mtu ambaye alikuwa kila kinachotokea serikalini wakimtambua kama yeye ni mwenyekiti wa waganga, lakini anaambia hapana, kuna TR Msigwa ana uwezo mzuri sana. Kwa hiyo semina nyingi, vikao vingi, Dr. Tamba alikuwa ananiweka mbele kwa kuwa nilikuwa naweza kuvifanyia haki. Hata kipindi cha maalbino, Times FM na redio nyingi, Tamba mimi alikuwa ananichukua kwenda kujibu au kusahihisha au kuweka mazingira rafiki kwenye jamii kutokana na jambo lenyewe jinsi lilivyo. Kwa hiyo wote hawa mimi nawashukuru na wote nawapa nafasi sawa kwangu, kwa sababu mtu anayekushauri ni mtu anayekupenda, ni mtu anayejali maslahi yako na anapenda usiharibikiwe, uwe vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu shukurani ni moja ya msingi imara katika safari ya maisha yangu, na sintoacha kuendelea kuwashukuru watu walionisaidia, sintoacha kuwaombea watu walionisaidia. Lakini mtu alinipa ujasiri mkubwa, nimalize kumtaja ni kisha nimalize kulijibu swali hili, ni marehemu Sheikh Mtumwa Seleman. Wakati mimi naishi Mwanza Mabatini, nilikuwa naenda pale, alikuwa nafikia hoteli moja Victoria, naikumbuka ile hoteli mpaka leo. Mbele ya hoteli ile kulikuwa kuna soko la mabasi ya mabasi ya kwenda mikoani na nini. Kulikuwa na duka anapenda kukaa na kihoteli. Mzee yule alikuwa ni Suni, mimi nilikuwa kipindi kile nilikuwa Ansar Sunna. Kwa hiyo mzee yule alikuwa na elimu pana sana na kubwa sana. Naye ndio mtu wa kwanza hasa kuvumbua dawa ya ugonjwa HIV. Na ugonjwa sio kama ulikuja juzi au juzi. Katika enzi zao wale wazee walikuwa wanaita kaptula, ni ugonjwa ambao ulikuwepo na madhara yake na nini. Nilipata hekima kubwa na uelewa mpana kwa mzee huyo. Nikiingia kwa mfumo wa kumpinga kwa mujibu wa imani yake na kumlaumu. Siku moja nakumbuka nilimwambia babu, leo nimekuja, bahati nzuri alikuwa ni babu yangu, nikamwambia leo nimekuja kukuambia usije ukafa ukiwa hujui. Ile neno lilimkera sana. Alifunguka sana, yani ni neno lililosababishia aweze kunieleza vitu vingi na vyote nilivirekodi. Kiasi kwamba nilijua la, kumbe nikiendelea kumbugudhi huyu mzee nitajua vingi sana, kwa lengo yeye anataka mimi nielimike, na mimi niko kwenye ujinga wa hali ya juu, na mimi nikiekti babu yangu yuko kwenye ujinga wa hali ya juu, kwa sababu Suni wanapiga maulidi, wanafanya nini, ambao vitu hivi Mungu havitaki, ni bida na nini. Kwa hiyo nilikuwa namfungua yule mzee kujua, na alikuwa na elimu pana sana, kubwa sana, na imenisaidia sana katika nchi za Kiarabu na nchi zingine kuelewa kumbe kuna watu bado hawajasoma, hata kama wanaamini wamemaliza vyuo vikuu Madina na wapi, lakini Kwa alivyokuwa ananijibu, naamini kabisa mimi nilikuwa ni ule uguruguru tu wa kumdadisi babu yangu, lakini babu yangu alikuwa sehemu salama na sehemu nzuri zaidi kutokana na. Kwa hiyo TR Msigwa nimepita kwa mikono ya wazee wengi na nimefaidika sana kutokana na miongozo yao, ushauri wao. Na hata nimalize kujibu swali hili, Mufti wa Zanzibar wakati nimekwenda kumwambia, aliniambia, mwanangu, nenda ukapambane, Mungu atakujalia utashinda. Na kweli nilifarijika. Dawa ilivyosajiliwa nilimfuata nikamwambia, mzee, kauli yako imetimia, dawa imesajiliwa. Kwa hiyo shukurani ni kitu muhimu sana katika maisha. Umshukuru Mungu, wapongeze binadamu wenzako kwa kushauri, kwa kuongoza. Ni kitu muhimu sana kuliko kubeza jitihada za watu waliokuongoza, waliokushauri katika safari ya maisha. Si jambo zuri hata kidogo. Nimalize kwa kusema hivyo.
Tena Msigwa, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa mfululizo wa vipindi vyetu kwa kipindi hiki, hii imekaaje? Mimi siumwi chochote kile, niko vizuri kabisa, lakini unanishawishi nini na unanishauri nini nitumie 4A9? Ina umuhimu gani kwangu?
Unaweza ukasema hakuna sababu ya msingi ya kutumia dawa ya 4A9, kwa sababu 4A9 inasaidia watu wa sukari, wewe huna sukari. 4A9 inasaidia watu wa HIV, wewe huna HIV. 4A9 inasaidia madonda ya tumbo, wewe huna madonda ya tumbo. Kwa nini wewe utumie dawa ya 4A9 wakati huna mashakili yoyote katika safari ya afya yako? Hiyo ni hoja dhaifu. Na kwa mtazamo huo unaweza ukadhani ni hoja madhubuti na ina mashiko. Waswahili wana msemo, kinga ni bora kuliko tiba. Lakini unakuwa bado hujafahamu kwa kina 4A9 ni nini. 4A9 ni dawa yenye uwezo wa kuimarisha mfumo wako wa kinga. Na huwezi kusema mwanadamu ni nature tu, ni uelewa wako, lakini mbegu ya mama na ya baba inapokutana inatengeneza kitu, inatengeneza cells zile. Zile cells ndio zinavyoendelea kuimarika, ndio hatua hadi hatua inaendelea kuja. Na hata unavyotimia katika tumbo la mama yako, sasa unakwenda kujifungua, mama anajifungua kwa maana unazaliwa, mfumo ule ule wa cells ndio unafanya mwili wako utoke kwenye kutambaa, uende kwenye kutembea, uende kwenye kupiga dede, uende kwenye kukimbia, uende kwenye kufahamu. Na hatimaye unafikia sasa ni mtu mamlaka au watu wanasema huyu ni mtu mzima. Ni mfumo wa cells zako. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anakuongezea cells, tafsiri yake anazidi kupanua wigo wa fikra yako katika safari ya maisha yako. Tatizo ni kutofanya research tu. Kwa mfano, Waislamu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufunga kule unaweza kuona labda nitapata madonda ya tumbo, lakini kumbe kufunga kunasaidia hata kuzaliwa cells mpya. Kunazuia kansa kufunga. Maana unafanya mwili unajichuja na kujikamua. Kwa hiyo vile vile kinga, nimeleta mfano kwa kurudisha kuna kinga. Kinga zinavyoongezeka, tafsiri yake unazidisha uimara wa mwili wako kuendelea kuwa na udhibiti mkubwa kuliko uliokuwa nao katika safari yako ya maisha. Kwa sababu ukijikata mwili pale pale utengeneza kinga ya kuja kupambana na ile jeraha. Ukipata mafua mwili hutoa kinga kuja kupambana na ile mafua. Kila kinachotoka mwilini, mwili wako hutengeneza askari ya kwenda kupambana na tatizo husika. Na hata hili neno ukimwi limetokana na ukosefu wa kinga mwilini. Ukosefu wa kinga mwilini unashamiri na kudumu kwa sababu tu mwili umepoteza askari madhubuti muhimu wanaoweza kuhakikisha wanadhibiti kila tatizo katika mwili wako katika safari yako ya maisha. Kwa hiyo kinachoweza kufanya ni kumuelimisha ili aone faida ya kutumia dawa ya 4A9, lakini vile vile aendelee kuimarisha hasa katika mazingira ya makampuni yanafungwa sasa hivi, soko hakuna, kazi hakuna. Msongo wa mawazo unaweza ukadhalisha magonjwa mengi, lakini unaweza ukawa unashindwa kuzuia mawazo kutokana na mazingira rafiki, Lakini mwili kwa sababu una kinga imara unaweza ukakusaidia katika kipindi kile kigumu cha maisha ambayo unakutana nayo katika safari yako ya maisha. Kwa hiyo nadhani 4A9 ni jawabu.
4A9 ni jawabu katika wakati huu, ni maneno ya TR Msigwa hayo, na unaweza kuyashika na kuyaishi ndani yake ili kujihakikishia unakuwa na kinga iliyo imara katika mwili wako. Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, karibu tuweze kutamatisha dakika 15 ambazo zimesalia tukiwa tunazungumza na kujadili yaliyo mengi katika yale tuliyoyaanza, na niko na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9. Nazungumzia dawa ambayo ina uwezo wa kuongeza kinga ya mwili, lakini bila kusahau kutibu na kuondosha kabisa maradhi yaliyo sugu katika mwili wako. TR Msigwa, tuzungumze na Mtanzania ambaye anatutizama hivi sasa na tayari amekuwa ni mtumiaji wa muda mrefu wa 4A9, ni mwanafamilia wa 4A9, na neno gani zuri la kumweleza?
TR Msigwa anaonekana duniani kote. TR Msigwa anaonekana mikoani kote. Kwa hiyo TR Msigwa anazungumza na Waafrika wote na wasiokuwa Waafrika wote. Kitu cha msingi na cha maana zaidi ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha watu wanahamasishwa na kuoneshwa ubora wa 4A9 ili waweze kutumia 4A9 kuimarisha afya zao, kuondoa mazingira mahatarishi katika maisha yao, na vile vile kuendelea vizuri zaidi katika harakati za kuimarisha mwili wao na afya zao katika mambo yote ya kijamii. Lakini kitu kingine ninachoweza kumwambia Mtanzania, Mkenya, Mganda, South Africa na kadhalika, wakati si mrefu Mungu akitufikisha, 4A9 inaweza ikawa ni jawabu tosha kwa wale watu ambao wana tatizo la ajira. Na ningewasihi tu, hakuna sababu ya msingi na ya maana zaidi kuendelea Mtanzania kuwa wakala wa mataifa mengine. Hatutaki kujenga ubaguzi kama ubaguzi tuliouona baina ya askari polisi wa Kimarekani mwenye sura nyingine na raia wa Kimarekani mwenye sura nyingine. Sidhani kama habari nilizopata sasa hivi ni sahihi, waandamanaji wameshaingia White House, sasa wanaanza kuishambulia na mawe kwa sababu ya kitu cha mtu mmoja tu. Kwa hiyo sisi hatutaki kuleta ubaguzi katika mataifa yetu, lakini vile vile katika matumizi ya dawa. Ubora wa 4A9 ni tofauti sana na ubora wa dawa zinazotoka katika nchi za Indonesia na za Kimarekani na za China. Si tunaamini, na sio kuamini kwa kuwaamanisha watu, kwa ushahidi tuliokuwa nao. Na wewe jaribu kufanya tafiti hiyo. Nimalize kwa kusema fanya tafiti hiyo, chukua dawa inayotoka Indonesia au Marekani au China, afu chukua 4A9. Tenda haki ndani ya nafsi yako pasipo kumwogopa mtu yoyote au kujali chochote. Wape watu dawa, alafu tizama majibu yake yanatoka vipi katika upande wa kansa, katika upande wa HIV, katika upande wa madonda ya tumbo na kadhalika. Jawabu utakalolipata likuhamasishe wewe na wenzako kuona mna kila sababu ya msingi sasa ya kuwa mabalozi wazuri wa kutumia 4A9, lakini vile vile kuwa mabalozi wazuri wa wawakilishi wenu wa ndani ya nchi kuliko nje ya mipaka ya nchi. Kwa hili linaweza likasaidia sana kuhakikisha mambo yanakwenda vyema katika safari ya maisha.
Swali la kizushi kidogo, tunaposema mtoto anapokuwa anahitaji baadaye kuja kuisaidia familia, dhana hii imekuwa sana katika bara la Afrika na tumetizama katika nafasi kubwa sana. Tayari tunaiona nafasi ya mafanikio ya kwako pia, kwa maana ya kurejesha fadhila kwa wazazi. Hii iko vipi? Ni kumhudumia mzazi aliyekuzaa au aliyekulea ni hiari au ni jambo la lazima?
Kwa mtu mwenye busara kumtumikia mzazi wake ni lazima, ni zaidi ya lazima, kwa sababu amehangaika na wewe katika kipindi ambacho wewe unawavuruga. Unakojoa ovyo, unafanya vitu ovyo, lakini mzazi amebeba ule uzito na mpaka wewe umeweza kujitambua. Mimi bahati mbaya au nzuri, wazazi wangu wote Mungu kawaita, lakini kitu ninachoweza kusema Ninaendelea kuwaombea na naendelea kuwakumbuka kwa sababu nathamini mchango wao kwangu, na sintoacha kufanya hivyo mpaka mwisho wa maisha yangu, kwa sababu bila wao, umakini wao, huenda mimi singekaa, ningekuwa saa ingine navuta unga saa hizi, au saa ingine nakunywa, au saa ingine navuta bangi. Lakini ile kanuni zao za kunilea zimenifanya mimi sasa hivi sijui bangi ni nini, sijui bia ni nini. Vile vitu ambavyo vinaweza vikaniweka sehemu hatarishi sivijui. Na sina makundi au vitu vinaweza vikanifanya nikaonekana mtu wa ajabu, mtoto wa nani, kwa nini anafanya hivi. Hii yote ni michango au ni maandalizi sahihi ya baba na mama. Kwa hiyo nitakuwa mtu wa ajabu au utakuwa mtu wa ajabu kutothamini mama yako alichokifanya, kutothamini baba yako alichofanya. Sasa utathamini cha nani? Kama utathamini kazi nzuri aliyofanya baba yako, hujathamini kazi nzuri aliyofanya mama yako, utathamini kazi ya nani? Na huyu ndio kwenye starehe zake hakutarajia saa ingine wewe utakuja. Wao na wao walikuwa na starehe zao, ukatokea wewe. Kwa hiyo nafikiri kuna kila sababu ya msingi, na nilikuwa halifai kuliita swali la kizushi, kwa sababu ni swali linawakumbusha watu kuthamini wazazi wao, kuwalea wazazi wao na kukataa utamaduni wa kimagharibi. Unamchukua baba yako unampeleka kwenye nyumba ya kulelewa ili akupe nafasi wewe utanue vizuri. Nashangaa nao Wamanga nao wameiga tabia hizo, kwa sababu Arabuni leo kuna manyumba ya kulea wazee wao wakati wao wamewalea au kuwapa watu waleeni. Unajua kuna vitu vingine kuiga. Unajua tatizo la Marekani ni taifa linalotaka kila taifa lifate mienendo yao. Yaani wao ndo kama vile kioo cha jamii katika safari ya maisha. Yaani wewe kama huwafati wao, wewe hukuendelea, wewe hufai, wewe unafaa kufanya kile kitu cha ovyo. Mama amekulea katika mazingira magumu, amekusomesha katika mazingira magumu. Leo wewe badala ya kulipa fadhila ya kumlea, unampeleka kwenye nyumba ya kulelea wazee ili wewe uendelee kutanua. Unajua kuna vitu vingine unaviona, unadhani ni kuelimika, lakini hatuwashangai hawa wenzetu wa Manga ni kwa sababu tu kupenda kuigaiga. Unajua sio kila kitu cha maana unatakiwa, sio kila kitu uige, hapana. Jaribu kutafakari kwa kina kile kitu unachokiona. Ukiona kina faida kifanye, ukiona hakina faida achana nacho. Lakini mama, baba ni kitu muhimu sana katika safari ya maisha, ni nguzo imara sana katika safari ya maisha. Unajua watu wengi wanafanikiwa kwa sababu ya wazazi wao, watu wengi wanafeli maisha kwa sababu ya wazazi wao. Unafikiri baba akishakufa ndo hana wajibu tena kwako? Ni mtazamo finyu. Kwa imani yangu unaambiwa mtoto mwema ni yule mwenye kumwombea baba yake. Sasa kwa nini mtoto mwema amwombee baba yake na baba yake ashakufa? Lazima uappreciate kuwa mzazi amefanya kitu fulani. Mzazi ndo anakuwa kioo chako cha jamii, kwa sababu wewe ndio yeye ndo kakuleta, yeye ndo kakufanya mpaka umefika hapo ulipo. Kwa hiyo una kila sababu ya msingi ya kumlea, ya kumthamini, ya kumsikia mzazi wako, kwa sababu bila yeye wewe si ungekuwepo hapa ulipo. Naam.
Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, bado tupo tunatamatisha tukiwa tumebakiza dakika kadhaa tu kuweza kufika ukingoni. Niko na TR Msigwa na ni mchambuzi wangu kwa leo, lakini pia ndo mgunduzi wa dawa ya 4A9. Una neno gani kwa serikali katika hii hali ya matiba asili? Unashauri nini serikali kwa ujumla wake?
Labda neno hilo jumla, kwa ushauri tumesha shauri sana. Kwa mjumla wake ifikie wakati sasa wapanue wigo wa fikra, dawa zitokanazo na miti iwe ni chachu ya kuzidisha kiwango cha uchumi katika nchi. Yaani kwenye sekta ya tiba asili ionyeshe kukua kwa kuimarisha uchumi wa taifa. Nafikiri hili linaweza likasaidia kidogo, na ndio ushauri wangu kwa kipindi cha leo, kwa muda huu. Yaani serikali ione namna gani itanufaika kuingiza kipato au kuongeza kuchangia mchango kwa lugha nyingine, sekta hii ya tiba asili iongeze wigo wa kuongeza kipato katika serikali. Nafikiri ni jambo la maana kama watalitizama kwa jicho pana zaidi katika safari yao.
TR Msigwa, tuzungumze na Mtanzania ambaye alikuwa haijui kabisa 4A9. Kwa mara yake ya kwanza leo ndo anasikia taarifa ya kuhusiana na 4A9, anayekutizama hivi sasa.
4A9 ni dawa ina uwezo wa kuimarisha kinga, na 4A9 ni dawa Itokanayo na miti, na bahati nzuri dawa hii imeshasajiliwa na inafanya kazi. Naamini utaisikia zaidi kwenye vyombo mbalimbali, lakini kwenye mitandao ya kijamii. Wakati umefika sasa wa wewe Mtanzania au Mkenya, Mganda unanitizama sasa, kuimarisha afya yako kwa kutumia dawa ya 4A9. Naam.
Mtazamaji, tukushukuru sana na tunasema ni vizuri kuweza kututafuta na kuzungumza moja kwa moja na TR Msigwa katika platform mbalimbali. Nazungumzia mitandao ya kijamii pia kwa upande wa Facebook jina ni Twahibu Msigwa na Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Unaweza kumtafuta huko kisha kuuliza maswali yako yale yatokana na masuala ya afya, lakini pia sio kwa vibaya kumtafuta kwa ajili ya ushauri ya masuala ya hapa na pale, lakini pia unaweza kumpigia simu nambari 0752 81 90 47 au kufika katika maktaba yake na ofisi yake ndipo ilipo hapo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam, ili kuweza kuzungumza naye na kuona namna gani ambavyo mnaweza tukashauriana na kuweka mambo yakawa sawa bin sawia. Tutamatishe kwenye upande wa mitandao ya kijamii kwa wale ambao wanakuwa wanakutafuta huko. Kuna ambao wanakutafuta moja kwa moja kwenye kupitia mitandao ya kijamii, kuna ambao wanakupigia simu moja kwa moja. Limitation ya full time inakuwaje, kwamba mimi nina muda fulani siwezi nikapokea simu ama vipi?
Nikikuta taarifa kama ulinitafuta nitakupigia. Kwa hiyo ni kufungua tu milango wakati wote, muda wote, una swali lako, una ushauri wako, karibu tuzungumze. Unajua, nimejifunza kitu kimoja. Uvumilivu niliouona kwenye askari wa Kimarekani kwa mtu ambaye si askari mlalamikaji, utulivu ule unaweza ukafanya kutuliza joto lolote. Lakini mnapozungumza inafikia sehemu unatoa lako na mimi natoa langu, mwisho tunakwenda sawa kwa maana tunaelewana. Kwa hiyo tuzungumze kwenye kushauriana, tuzungumze kwenye kuelekezana, tuulizane wakati wote ule. Na ukiona hujajibiwa basi jua tu huyu mtu ana kazi nyingi, lakini baada ya kazi hiyo atakutafuta ili tuweze kufikia lengo la kuulizana, kuelekezana, kushauriana na hatimaye maisha sasa yaendelee katika kila sekta. Nafikiri ni jambo la maana na ni wito kwa Watanzania na Waganda na Wakenya wanaonisikiliza na wanaonifuatilia sasa.
Niseme tu kila chenye mwanzo pia huwa kina ukomo wake, na ndipo ambapo tunatamatisha kwa kipindi cha Jitambue, na nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuwasiliana moja kwa moja na TR Msigwa. Nikupongeze pia kwa kufanya hivyo, lakini pia sitoacha kukushauri kuendelea kufanya hivyo pale ambapo itakuwa inakulazimu. Fanya hivyo mara zote ili kuweza kujipatia dawa ya 4A9, lakini pia kuweza kujiongezea kinga katika mwili wako. Kama hujaweza kuandika nambari ya simu, naomba nirudie tena, ni 0752 81 90 47, 0752 81 90 47. Unaweza kufanya hivyo, lakini pia Facebook ni Twahibu Msigwa, Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Magomeni Usalama ndipo maktaba ilipo, unaweza kumtembelea na kuzungumza naye kuona namna gani ambavyo kila kitu kitaweza kuwa sawa. Mimi ni Shaban Kanuti na TR Msigwa ndiye ambaye alikuwa mgeni wangu mara zote, ambapo tulikuwa tukikutana mimi na wewe dakika 30 zile ambazo zilikuwa zikikupa uchambuzi, zikikupa mwelekeo na mwangaza wa maisha kujikwamua hapo ulipo. Sina la ziada na nikutakie tu mapumziko yaliyo mema.